Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari Boss Lady pamoja na mume wake Shakib. Bwana, penzi la Zari Boss Lady pamoja na Shakib linazidi kupendeza kile itwayo leo, linazidi kunawili kweli kweli, na wawili hawa inaonekana watafika mbali sana kwa sababu ni watu wanaopendana sana. Licha ya maneno mbalimbali ambayo watu wanawatupia, licha ya vijembe mbalimbali ambavyo watu wanawatupia, lakini wao wanazidi kusonga mbele. Hawajali kabisa maneno ya watu, hawajali kabisa maneno ya waja, wanaona tu ni vitu vya kawaida. Kwa sababu ukiishi kwa kusikiliza sana watu, maanake katika maisha yako kutoboa itakuwa ni kazi sana. Ukiishi kwa kusikiliza watu maishani mwako, kutoboa itakuwa ni shughuli pevu. Kwa hiyo maana yake inabidi uishi kwa misingi na kanuni zako mwenyewe ambazo umejiwekea katika maisha yako. Unaona bwana, ndio kitu ambacho pia Zari na mume wake wanaishi hivyo. Wanaishi kwa kuangalia wenyewe wamejiwekea misingi gani na taratibu gani katika maisha yao. Hawasikilizi kabisa watu wanasema nini, hawasikilizi waja wanaongea nini. Wao wako busy na maisha yao. Unaona bwana. So kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa, na hapa inavyoonekana ni kwamba Zari ameletewa hapa maua na mwanaume wake. Unaona bwana, ameletewa hapa maua na mwanaume wake, na Zari the Boss Lady anamkumbatia mwanaume wake kwa mbwembwe na washasha, anamlalia kifuani. Mtoto safi amenyoka vizuri kabisa. Watu wanamwambia Shakibu, aisee, umebahatika bwana. Ni moja kati ya watu ambao mmebahatika sana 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 kuwa katika mahusiano na mwanamke mzuri mrembo kama Zari Boss Lady, mwenye kila kitu, pesa ipo, kila kitu. Aisee, ni wachache sana hapa duniani ambao wana bahati kama hizo. Kwa wanamwambia Shakibu, angalia sana usije ukachezea hiyo bahati, kwa sababu ni wengi ambao wanaililia, wengi ambao wanaitamani, lakini ndio hivyo, bahati imekuangukia wewe. Naona bwana, hao ni timu Zari Boss Lady wanakuwa wanamchimba chimba mkwala hivyo kwamba wanazidi kuonesha kwamba Zari Boss Lady ana thamani kiasi gani. Haya, so nadhani tuangalie jamani hiyo video ambayo imeweza kupostiwa hapo, alafu nikupeleke kwenye comment mbili tatu za watu hapa, tuweze kuona wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu tu akaja akasema, mwe haya shangazi na mwanae, kazi imeanza. Nyie hawa watu, hawa ndo wale wanafiki ambao Zari Boss Lady anakuwa anawazungumzia, wanaosema kwamba eti Zari ameoa. Zari ni shangazi ameoa mtu mwenye umri sawa na mwanae. Ndio maana hapo wanasema kwamba shangazi na mwanae wakiwa katika harakati zao za hapa na pale. Eti shangazi na mwanae. Haya. Huyu hapa kaja akasema kwamba sijui mwanae ndo angelikuwa anafanya haya mambo ya ajabu na kitu kwamba na mtu mzima angejisikiaje? Anatia hadi kinyaa mtu kama wakuzaa kabisa, unamwanikia uchi wako. Anasema kwamba du, aisee, hii ni laana tena iliyopitiliza. Watu wanasema eti kama Zari Boss Lady ingelikuwa ndo mwanaye anafanya hivi, ana date na mtu mzima kama yeye, ingelikuwaje? Angelikuwa anajisikiaje Zari Boss Lady? Yaani kwa mfano Pinto akadata kwa shangazi moja hivi, so watu wanakuwa wanashumu kwamba vipi Zari atajisikia endapo kitu kama hicho kitakuwa kimetokea. Noma kweli kweli. Hapa huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu si mtoto, kwamba huyu si mtoto, kwamba huyu si mtoto, ako na miaka 32. Anasema kwamba msijifanye wajuaji sana ili hali hamjui lolote, na angekuwa ni mtoto unafikiri serikali ya Uganda ingenyamazia jambo hili kweli? Anasema kwamba he is a man, tena a big man. Anasema kwamba mwenye ako tu na umbo la kitoto, so acheni hizo za kumuona ni mtoto, alafu haya ni maisha yake, wala hajawatuma mposti. Anasema so tulizeni hasira kidogo na maisha ya watu au na maisha yake. Unaona bwana. So yeah, hapa anamtetea anamwambia Shakibu ako na miaka 32 jamani. Zari Boss Lady anamzidi Shakibu miaka 10 tu, midogo sana. Kwa maana yake anasema kwamba hata kama angelikuwa ni mdogo, maana yake serikali ya Uganda isingelinyamazia hilo swala. Maana yake ingeingilia kati. Watu hapo wengi tu wanaoana jamani, Sasa hivi imeshakuwa ni kitu cha kawaida. Tena wenyewe tena ni Uislamu kabisa. Ukiangalia Mtume Muhammad aliweza kumuoa Bi Khadija, umri wao ulikuwa umetofautiana sana. Kwa hiyo maana yake ni kawaida tu hata pia kwa Zari Boss Lady kuolewa na Shakibu japo umri wao umetofautiana. Unaona bwana, japo umri wao umetofautiana. Kwa hiyo si mbaya. Cha msingi tu ni zile heshima, misingi na misingi za ndoa zifuatwe. Heshima na misingi ya ndoa ifuatwe. Unaona bwana, mwanamke simdharau mwanaume wake, mwanamke amheshimu mwanaume wake, amsikilize mwanaume wake. Unaona bwana, kwa zile misingi za ndoa zikiwepo, maana yake hakuna chochote kinachoharibika. Na unaweza kukuta wao ndo wanazeheshana, wao ndo wanadumu katika mahusiano kuliko wale ambao umri wao unaendana. Unaona bwana, kuliko wale ambao umri wao unaendana. Kwa hiyo sidhani kama ni issue sana kwenye swala zima la umri. Kwa sababu kwamba una kadi lake la kliniki mpaka unamuita mtoto. Huyu akaja akasema kwamba tafuta pesa uache makasiriko na familia za watu. Kwa sababu kwamba mimi ni shabiki wa Zarina Hassan, lakini ananiuzi sana jinsi ambavyo anahangaika na vitoto vidogo, anakuwa vinakuwa vinamchora tu yani. Huyu akaja akasema vitoto vidogo vipi hivyo? Anasema kwamba huyo ni mume na wamekuwa pamoja zaidi ya mwaka sasa. Hebu kwenda huko na ushabiki wako mandazi. Vitoto ulivizaa wewe mpaka unaviita vitoto. Kwa sababu kwamba wewe unataka kuunga kwamba wewe unataka kuoga mdomo wa Zari Boss Lady, nishakuona unahangaika muda sana, pumbavu kabisa wewe. Akaja akasema kabisa shangazi amemiss love. Akaja akasema kwamba wanapendezana lakini acheni wivu. Wanapendezana lakini hebu acheni wivu. Kwa sababu kwamba nimeona baby, nimeona shangazi anavyohangaika na vitoto vidogo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.